TUNDAMAN yule pale, goalkeeper super captain ambaye yeye Tunda. E bwana, watu wana imani sana na TUNDAMAN, ndio maana kila timu inatamani kuwa na goalkeeper kama wewe.
Kweli.
E bwana, mpira umo.
Fresh.
Ilikuwaje ligi kuu hujagusa?
Bwana mziki umetuhamisha.
E bwana, unaonaje mashindano ya Samia?
Mashindano yame happen, mashindano yamekuwa mvuto, mashindano mazuri. Wanakuja sasa kuangalia leo game yetu ya pili, tumeshinda game ya kwanza, tunataka tushinde game ya leo, tuhakikishie ushindi.
Lakini pengine katika haya mashindano ya Samia Cup ambayo yanachukua idadi kubwa ya watu wanaoacha shughuli zao, lipi la kumwambia yule ambaye alikaa chini akaja na idea kubwa ya kukusanya watu wote katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu?
Da, kitu kizuri sana, kitu kizuri sana. Ila kitu ambacho hakijanivutia ni vile vigoma tu. Sababu ni mwezi mtukufu, vigoma vitoka mimi vingepigwa marufuku, vigoma mtu ashangilie tu mpira and then watu waendelee.
Ndio.
Ndio maana mpira hapo mmoja saa 4 baada nini? Baada ya tarawih, baada ya tarawih.
Ya iftar na tarawih. Ndio.
Kwa kama tarawih mtu hapa anaangalia vigoma, mtu anaangalia kwenye TV anaona vigoma, anashinda kuja, anaona kama sio sehemu ya ustaarabu. Na wakati ni sehemu ya kistaarabu.
Harmonize kanigusia kwamba leo mmekuja kuichukua tiketi yenu ya robo finali.
Kabisa. Tuko vizuri, tumejipanga, tuna wachezaji wazuri. Wao ndio wana pressure sababu mechi ya kwanza wamefungwa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunahakika asilimia 90 hadi 95, zingine tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Kila laheri.
Inshallah.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.